Ya Roho wa Mungu. Tumetakaswa kwa njia ya sadaka ya Yesu. Tunatakaswa kwa njia ya Yesu. Sio mbuzi, sio kondoo, sio pesa yako inakuokoa, sio maombi yako inakuokoa, sio kile unachofanya kinakuokoa, si kurauka kanisani kuna kuokoa. Sadaka ya Yesu mwenyewe, hiyo ndio inayokuokoa. Hiyo ndio inayokuokoa mwanangu. Hebu nirudie tena. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. So injili ya Yesu inakuokoa, inakutakasa, inakuosha na inakupatia utakatifu. So watu wote ambao utasikia, hebu ukienda kwa hizi shrines watu wamejiwekea wanasema ni kanisa, hebu sikiza maombi yao. Baba, sisi ni wenye dhambi, sisi tunahitaji. Wao kila siku ya Jumapili wao ni wanatubu dhambi kila Jumapili. Kwa sababu dini iliwaambia katikati ya wiki mnaweza fanya vyovyote mnavyotaka, lakini mkifika kanisani ni mahali patakatifu kwa Mungu. Hapo ni lazima utubu dhambi ili Mungu asikupige na moto ulao. Hapo ni lazima ufanye hivi na vile ili Mungu akukubali. Hivyo ndivyo watu wamewekwa kwa mawazo yao. Their mindset inafikiria Mungu ni kijana mdogo wa kulisha mbuzi. Unamchezea katikati ya wiki, ukifika kanisani unatukuka, unasamehewa madhambi kanisani. Katikati ya wiki wewe ni msengenyaji, wewe ni kahaba, wewe ni unafanya chochote unachotaka. Siku ya Jumapili unavaa nguo mrefu na unavaa ile ya kunyenyekea, yani wanaona kama wewe ndio umefika mbinguni saa hiyo. Hivyo ndivyo watu wamefundishwa na dini. Wokovu unaopokea, it is a lifestyle. Salvation is a lifestyle. Vile ambavyo ungekaa Jumapili, hivyo ndivyo unapaswa kukaa kila siku. Sio Jumapili peke yake. Kama kanisani, na ndio unaona dini ilikuambia ya kwamba vitambaa na nguo mrefu. Wamama wana nguo mbili, nguo ya kwenda nayo, mini skirt ya kutembea nayo mahali wanakotaka, wanavaa vile wanavyotaka katikati ya wiki, lakini wana nguo mrefu ya kwenda kanisani, wana nguo mrefu ya kufika pale chini, kwa sababu watu wanafikiria ya kwamba nguo inafika pale chini, huo ni utakatifu. Kwa sababu mwanamke amevaa nguo imefika mpaka pale chini, hiyo ni utakatifu. Mwanangu, kuna watu ambao ni katili, wanavaa nguo mrefu na ni katili kuliko shetani, wakatili kuliko shetani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tukuje katika kuelewa na kujua ya kwamba wokovu na utakatifu hautokani na matendo yetu, unatokana na Yesu. Ni zawadi tunaopewa. It is a gift that we are given by Jesus Christ. It is a gift that we receive by faith. We receive it. Tunapokea kwa njia ya imani. Asifiwe. Sadaka Yesu aliyoitoa ni sadaka ya milele na sio sadaka ya nini? Ya kelele. Unajua sadaka ya kelele ni gani? Sadaka ya kelele ni ile unaoenda unaambiwa ya kwamba hauwezi, kuna you need to redeem your firstborns. Unahitaji kuweza kukomboa firstborn wanaitangwa aje kwa Kiswahili mwanangu? Wazaliwa wa kwanza. Unaambiwa ya kwamba ni lazima ukuje na sadaka nzuri ya kuweza kutolea mtoto wako ili uweze kumuokoa, uweze kumuhifadhi, utoe sadaka nzuri ya redeeming your firstborns. Yaani wewe utoe sadaka ili wazaliwa wako wa kwanza Mungu awalinde. So huyu Mungu wako lazima akulindie watoto kwa ajili ya kutolewa sadaka. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu Mungu wa kupewa pesa ndio alinde watoto. Huyu si ni wa ajabu sana? Yaani analipwa kulinda watoto. Unatoa sadaka ili Mungu awahifadhi watoto wako. Hao ndio tunaita mikora walioingia. Hao ndio tunasema kwamba walikuja kuharibu Injili, ya kwamba Injili ya Yesu, wanaona damu ya Yesu haiwezi kulinda watoto, sadaka ya mtu ndio inaweza kulinda watoto. Hao ni watu ambao wanapaswa kuchapwa viboko. It is an insult. Ni matusi kwa mwili wa Yesu ya kwamba wewe unasema sadaka yake haiwezi, mpaka wewe mwenyewe utoe yako ya pesa 200,000, 2,000. Alafu saa zile imeisha. Nani alikuambia tunatolea Mungu? Unasikia mtu anasema ya kwamba tunatolea Mungu sadaka.
Oh, ulisikia Mungu anataka kuchangiwa? Bwana Yesu asifiwe. Oh, ulisikia Mungu anahitaji mchango? Dini ndio inakuambia tunatolea Mungu sadaka. Hatutoleangi Mungu sadaka, ila sisi ni wana katika ufalme, tunatoa kusupport kazi ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi ili Mungu atubariki, tunatoa kwa sababu ametubariki tusupport kazi yake ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakakuja na njia ya kuwaibia watu. Tolea Mungu sadaka mzuri. Ukitoa 50 hiyo si sadaka mzuri, hiyo ni mbaya. Sababu sadaka mzuri inaanza ya 500, 1000, 10,000, 12,000, 20,000. Hiyo ndio sadaka nzuri ambayo inatoa manukato kwa Mungu. Yaani sadaka ya Yesu aliyoitoa pale haina uwezo. Hii yako yako unaotoa leo ndio ina uwezo. Wewe ni mtu ambaye unahitaji kukalishwa chini, upigwe vibako kama zile Yesu alipigwa, ndio uweze kuingia katika neno la Mungu. Sadaka ya Yesu inadumu hata milele. Maandiko inasema ya kwamba alipotoa sadaka yake aliketi, kwa sababu sadaka yake ilikuwa ishamaliza kazi. Sadaka yake ilikuwa ishamaliza kazi. Sasa kama sadaka yake imemaliza kazi, usiongezee hapo. Hii ya Yesu inachukuliwa kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Unapoamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akaziondoa, ukapata ondoleo la dhambi, wakati huo ndio unaanza kuelewa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu ambaye hana lawama wala mawaa. Wewe unaitwa mtakatifu wa Mungu. Lakini ukienda kwa hizi vinyumba vinavyoitwa kanisa, kwa sababu hizo si kanisa, hizo ni vinyumba vinaitwa kanisa. Halo? Hizo ni vinyumba vinaitwa kanisa, si kanisa. Kanisa, tulisema kanisa ni wapi? Nitakuja labda kuwafundisha kesho tukimaliza ibada. Kanisa si hizi nyumba tunazoenda, hizo nyumba zinatuzuia sisi tusinyeshewe na tusipigwe na jua. Kama unasema Mungu anaishi hapo kwa hiyo nyumba, na kwa hivyo katikati ya wiki unaweza fanya lolote utakalo, ukienda pale kanisani unajitakasa. Hii ina maana ukiwa kwako nyumbani wewe ni kafiri na katili, ukifika kule kanisani ndiko unajitakasa. Madhabahu ya Mungu ilitolewa ndani ya nyumba ikawekwa ndani ya mioyo ya wanadamu. Kitabu cha Waibrania 5, Waibrania 3. Acha tusome hiyo kwa sababu nimeguza mahali ambapo kunahitaji clarification. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waibrania 3 mstari wake ni wa 5. Sikiza. Na unisikiza vizuri kwa sababu sio mimi ninanena, ni Biblia. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yoyote ya Mungu kama mtumishi wake, ushuhuda wao mambo yanayoonekana baadaye, yatakayoonekana baadaye. 6. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake Kristo ni sisi, kama tukishikamana na kwa ujasiri wetu, maana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Nyumba ya Mungu ni sisi. You are the house of God. Wewe ndio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu sio ile tunajenga pale, ile tunajenga pale kwa ajili hatutaki tunyeshewe tunapokula neno. Hiyo nyumba sio nyumba ya Mungu. You are the house of God. Wakati unapomwamini Yesu siku ya leo, unageuka, unabadilishwa kutoka kwa hali tete ya wenye dhambi na unafanyika kuwa nyumba ya Mungu. Lakini mikora iliyotangulia Yesu inakwambia nyumba ya Mungu ni ile. Na unajua wanakuambiaje? Wakati wanajenga wanakuambia leta mabati 5. Ukileta mabati 5 unajijengea nyumba yako mbinguni. So ukileta mabati tunapojenga unajijengea nyumba mbinguni, kwa sababu kujenga kwako hapa unapeana mabati mbinguni. Njia ya watu vile wanavyoimbiwa makanisani, na watu wanasema amen, haleluya, haleluya, amen. Mtu amepaki gari yake, ako na kichwa yake mzuri, akitoka hapo ameibiwa 200,000 zimeenda tu hivyo, akiona akisema amen, haleluya, kwa kukosa maarifa. Injili ya kweli inakuambia ya kwamba kile Yesu amekutendea ni permanent.
Hata kuna mwimbaji aliimba akasema, it is permanent, it is permanent, what the Lord has done for me, it is permanent. Ila wale waliotangulia wanakuibia, waliiba, wakasema hivi na vile, ila neno la Mungu linasema wewe ambayo sadaka ya Mungu aliyoitoa inadumu hata milele. Ukiamini hivyo wewe umeokoka. Hauhitaji kufanyiwa sarakasi, piga magoti hapa, tukuwekelee miguu na makofi na nani. Hiyo sio kuokoka. Unaweza kuwekelewa magoti, ukawekelewa miguu na mikono na watu 200 na ikawa unabaki vile vile ulivyokuwa, na ama ukawa mess kuliko vile ulivyokuwa. Unaposikia Injili, maandiko yanasema siionei haya Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. So tunapokuhubiria kuhusu Yesu Kristo ya kwamba yeye ni sadaka ya dhambi, yeye ndiyo sadaka ya kutosha, yeye ndiyo sadaka yake inayokuuisha, sadaka yake inakusamehe, sadaka yake inakuokoa, sadaka yake inakuhifadhi, sadaka yake inakuinua. Hivyo ndivyo tunakwambia Injili ya Kristo ilivyo. Sadaka ya Yesu inatosha, hauhitaji kuongezea yako juu. Wacha niwaambie, watu wengi hawatoi kanisani sadaka kwa sababu wanapenda, wanatoa kwa sababu wanaambiwa hiyo sadaka wakikosa kutoa Mungu hata wahifadhi. Hebu jichunguze wewe unanisikiza hata ukiwa nyumbani. Ni nini huwa unafanya utoe mafungu ya 10 kanisani? Unatoa mafungu ya 10 si kwa sababu unataka, uliambiwa haya mafungu ya 10 unapokosa kutoa, nondo na didimo sijui zinaitwa nini zitakula biashara yako. Hautoi kwa kupenda, unatoa kwa sababu kuna vitu unataka Mungu akufanyie, akulindie. Yaani wewe umefanya Mungu ni watchman, unamlipa kila siku ya mwezi, unamlipa ili akulindie biashara, akulindie watoto, akulindie nyumba yako, akuhifadhi. So wewe unampatia mshahara wa fungu la 10 kila mwisho wa mwezi. Ndio Yesu akasema wale waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu damu ya Yesu haihitaji fedha yoyote. Tulisoma jana tukasema ya kwamba kitabu cha Petero wa pili ikatuambia ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya dhamani, damu ya dhamani, sio kwa vitu viharibikavyo kama fedha wala dhahabu. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu ya dhamani. So unapoamini hivi unaokoka. Kuokoka si kuinua miguu juu na kuwekelewa na kuangushwa chini unagaragara. Unajua watu wanafikirianga mchungaji ambaye hagaragarishi watu kanisani hana power. Niambie ni watu wangapi Yesu alikuwa anaguza wanarukaruka na